Volume key. Wow, kuna watu nilikuwa sijaona siku mbili tatu hivi, nimefurahi kuwaona leo. Ninaomba unisaidie kutag watu wawili watatu. Karibu sana, naamini leo network haitakusumbua tena. Wow, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana Shukuru Rajab, nimefurahi kuona. Mungu akubariki sana Joyce, Mungu akubariki sana Beatrice Zimamoto, Florence Msaki, Mungu akubariki sana. Naamini leo itakuwa siku njema sana, tutajifunza mambo mazuri sana yatakayo tujenga, na naamini uko tayari kwa ajili ya kujifunza, na nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wamejiunga na sisi siku ya leo na kufurahia kile ambacho Kristo amefanya ndani yetu. Kila mara tunapozungumza tunauona upendo wake, tunaona kazi ya msalaba. Wow. Dawson, karibu sana. Wow. Albert James is here. Oh yeah. Nimefurahi kuona all the way from Ngorongoro. I'm happy to see you. Kwa hiyo tunaenda kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nzuri sana ya kujifunza. Leo ni siku ya 22 tangu tuanze kwenda live. Lakini kabla ya kwenda kuanza session ya leo, niwaambie kuna chakula kizuri sana nimeweka YouTube. Kwa ukienda pale YouTube kwenye channel ya Ap Shemeji Melayeki, kule utaona chakula kizuri sana. Nimeweka uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia masaa 2. Niyo ni sehemu ya kwanza tu, na sehemu ya pili nitaiachia baadaye kidogo, na sehemu ya tatu itakuwepo kesho. Kwa hiyo utakaa pale utakula kitabu cha Wagalatia ukiwa umerelax, ikiwa inachambuliwa mstari kwa mstari, chapter kwa chapter. Huko ndiko tunakoelekea. Biblia lazima iwe wazi, ifafanuliwe kwa namna ambayo kila anayesoma ataipenda hicho kitabu. Yes, nashukuru pia kwa wale waliojiandika kwenye top fans Facebook. Kuna watu kama watano hivi wamejiandika kama top fans Facebook, wana recognize kwamba una fans wangapi ambao wameamua kufollow. Kwa Mungu awabariki sana kwa waliofanya kitu hicho. Kwa hiyo ninaomba kama pia una issue za ndoto uzielewi, nimeweka maelekezo mazuri sana juu ya how to be free from dream. Nimeita hilo somo Freedom from Dream, na iko YouTube. Ni mafundisho kama masaa 3 hivi ambayo yanafundisha namna ya kuwa huru kwenye mateso ambayo ya ndoto, ambao Wakristo wengi wanasumbuliwa na masuala ya ndoto, hawaelewi sasa. Lakini kama mtumishi wa Mungu nimeweza kujibu swala hilo linalohusiana na ndoto. Kwa hiyo ukiingia YouTube utaona ndoto, utaona na Wagalatia. Kwa hiyo nenda kule utapata chakula kizuri sana. Yeah, hayo ni matangazo ya awali, lakini nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya session ya leo, na nataka na wewe umshukuru Mungu. Nena kwa lugha, sema na baba yako maneno mawili matatu, mwambie nataka kusikia habari zinazohusu kazi uliofanya kwa ajili yangu ulipomtoa Yesu Kristo. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya kila mtu anayetazama popote alipo. Ninatangaza ya kwamba neema yako iko pale alipo ili kwa ajili ya kumsaidia kuelewa kila kinachofundishwa. Katika jina la Yesu, hakutakuwepo na mtu hata mmoja atakayekuwa confused na kinachofundishwa hapa. Akili yake, ufahamu wake utapokea kile ambacho Roho anasema na yeye wakati huu. Katika jina la Yesu, Kristo atafunuliwa, Kristo atatukuzwa ndani yetu, na utukufu wa kanisa ulioko ambaye Kristo yuko ndani yao utadhihirika, ambao ni mwili wake. Katika jina la Yesu, neema yako na upendo wako pamoja nasi kutusaidia katika hali zote tuweze kukuelewa. Lengo la maandiko ni kwamba tukuelewe wewe na kuelewa kazi uliyofanya ndani ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, amen. God bless you. Kuna uelewa mkubwa sana leo kwa ajili ya maandiko matakatifu. Kuna mambo ambayo nataka ni address. Nimekuwa nikijibu swali la Luitiko Amos na naamini amepata majibu mengi sana, lakini hilo jibu ni endelevu kwa sababu linahusu Christian life au believers life au maisha ya mwamini. Kama inahusu maisha ya mwamini, maana yake ni kitu ambacho hakiwezi kujibiwa na jibu moja. Maana yake ni continuous, kitu ambacho kinaendelea, kitaendelea kufundishwa na kitaendelea kuelekezwa na maelekezo yatakuwa vile vile. Kwa hiyo swali ambalo lilikuwa very general, linahitaji training ya kutosha kuelewa zaidi nini ambacho alikuwa anamaanisha. Na kadri Kristo anavyofunuliwa aliyeko ndani yetu, ndipo tunaposhuhudia au tunapoona ushindi ulioko ndani yetu ambao kwa njia ya Kristo aliyeko ndani yetu. Kwa ushindi wa Kristo aliyeko ndani yetu ni matokeo ya kufunuliwa kwa Kristo aliyeko ndani yetu. Hakuna ushindi kwa mwamini pasipo yule aliyemwamini. Hakuna ushindi kwa Mkristo pasipo kufunuliwa kile kilichoko ndani yake.
Ndio maana endorsement ya kazi ya msalaba ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake. I always say, na nasema siku zote, maisha ya Mkristo bila Roho Mtakatifu ni unafiki. Actually ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna Mkristo au mwamini bila Roho Mtakatifu. Na hakuna Roho Mtakatifu bila kazi ya msalaba. Na hakuna kazi ya msalaba bila maandiko matakatifu. Kwa maandiko matakatifu yanafunua kazi, actually tunataka tu kazi ya msalaba, lakini kwa lugha rahisi ni kazi ya Kristo. Maana Kristo ndiye aliyekufa juu ya msalaba, lakini pia ndiye aliyepelekwa kaburini na ndiye aliyefufuka kutoka kwenye kaburi. Kwa hiyo tunaposema kazi ya msalaba ni kwa sababu tu tumezoea, lakini ni kazi kamilifu ya Kristo. Kwa leo tutaangalia mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kwa mwamini. Lugha ya mwamini inatakiwa iongozwe na Biblia au na maandiko matakatifu yaliyofunuliwa kupitia kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa nini mwamini aongozwe na maelekezo ya maandiko yaliyo ndani ya Kristo au maelekezo yaliyotokea kwa sababu ya kazi aliyofanya Kristo? Ni kwa sababu hakuna mwamini bila ufufuo. Paulo anasema injili yetu ni bure kama Kristo hakufufuka, kwa sababu alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Kwa kuna mambo ambayo baada ya mtu kuamini kazi ya Yesu Kristo ya kufa na kufufuka, ambayo tulikufa pamoja naye tukafufuka pamoja naye, hata lugha ya huyu mwamini inabadilika. Kuna vitu ambavyo ni complete, vimeshafanyika, vinatakiwa itumike. Kama ni Kiingereza tunasema tunatumia past tense, wakati uliopita. Kwa kuna mambo ambayo mwamini hatakiwi kusema natafuta, anatakiwa kusema nimepata. Kwani aseme nimepata? Kwa sababu ni jambo ambalo limekwisha kutokea, already done. An activity that have been performed. Ni jambo ambalo limefanyika ndani ya Kristo alipokufa na kufufuka. Kwa lugha rahisi ningesema Mkristo muamini sio mtu anayejitahidi kuwa. Muamini ni mtu ambaye amekuwa. Kwa muamini sio mtu anayejitahidi kuokolewa. Muamini ni mtu aliyeokolewa. A believer is not somebody who is trying to be saved. Nafikiri hapo ndo wengi tunavokosea. A believer is a saved person. Muamini sio mtu anayejitahidi kuokoka. Muamini ni mtu aliyeokoka. Kwa sababu muamini haokolewi kwa matendo yake mwenyewe. Aliokolewa kwa tendo alilolifanya Kristo. Kwa hiyo ni past tense. Unapoamini maana yake umeamini alivyofanya Kristo, kwamba ulikufa pamoja naye, ukafufuka pamoja naye, na sasa wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo past tense, amekuwa kiumbe kipya. Kwa mimi ni kiumbe kipya sasa hivi. It is already done the day nilivyoamini. Mwamini sio mtu anayejitahidi anayejitahidi kuingia ndani ya Kristo. Mwamini ni mtu aliye ndani ya Kristo. Kwa mafanikio yoyote ya mwamini ni jambo au ni matokeo ya kazi ya Kristo ndani yake. Sio mtu anayejitahidi kufanikiwa, sio mtu anayejitahidi kupata afya, sio mtu anayejitahidi kupenda, sio mtu anayejitahidi kuwa na upendo, sio mtu anayejitahidi kuvumilia, sio mtu anayejitahidi kuwa na kiasi. Ni mtu ambaye ndani yake ameumbiwa kiasi, ameumbiwa upendo, ameumbiwa tunda la Roho, ameumbiwa ndani ya Kristo. Nimesema vizuri, ndani ya Kristo alipoamini. Kwa ni muhimu sana. Kwa lengo letu kubwa. Kwa hiyo ndani ya roho zetu tuna 100% ya alivyo Kristo. We are lacking nothing. Kwa nini? Maandiko yanasema kama Kristo alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. So it is done, kwa lugha rahisi, imefanyika. Kwa hatutafuti wokovu. Tunaushangilia wokovu tuliopokea ndani ya Yesu Kristo. Tunashangilia matunda ya wokovu uliofanywa na Yesu Kristo. Kwa muamini leo hafanyi jambo ili kumfurahisha Mungu, kwa sababu alipoamini Mungu alifurahishwa naye. Alimfurahisha Mungu alivyoamini. Kwa kutokuamini hakuna mtu anayeweza kumfurahisha Mungu kwa kutokuamini. Kwa wote ambao hawaamini hawajamfurahisha Mungu. Kwa muamini ni mtu aliyekubali kazi ya Mungu. Kwa Mungu anasema yes, you are good. Haya tumekuwa tukiyasema huko nyuma. Kwa Kwa hiyo nitasema baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, mwamini sio mtu anayeingia hukumuni, ni mtu ambaye hatahukumiwa kwa sababu amevuka kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka kwenye kuhukumiwa kwenda kwenye kutokuhukumiwa. Sasa niseme vizuri hivi. Kwenye Yohana 3 mstari wa 16 hadi 18. Haya ni mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo. Wakati anamhubiria Nikodemo, akaongea mambo mengi sana. Akaanza kuzungumza habari za mtu kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo alikuwa haelewi, akazungumza huwezi kuelewa kwa sababu nakwambia mambo ya kibinadamu lakini bado hupati. Wewe ni mwalimu wa Israel lakini hata injili hauelewi. Maana yake you are carrying the book but you don't understand it. Unasoma Mwanzo mpaka Malaki lakini hauelewi kabisa. Kwa hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua hata Mafarisayo wengi. Kwa akaendelea kumfundisha, akamfundisha, ikafika sehemu akaanza kumfunulia maandiko. Akaanza kumwambia habari za Musa, akasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, nafikiri Yohana 3:14. Akasema ndipo ambapo mwana wa Adamu atainuliwa juu ya nchi, akiwa anazungumza habari za mauti yake. Kwenye hayo mauti yake Yesu akaongeza sasa mstari ambao tumeuzoea, mstari wa 16. Akaendelea akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Akafika hapo. Anaendelea kumfundisha nani? Nikodemo. Sisi huwa tunakoti tu mstari wa 16. Lakini Yohana 3 imeanza juu Nikodemo alivyoenda kumtembelea Yesu usiku kwa siri. Anaendelea akasema hivi, maana Mungu, hii ni injili aliyokuwa anahubiriwa Nikodemo, hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu. Kwa Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Maana yake Yesu alikuja kama mwokozi. Kwa ulimwengu ulitakiwa mgeukie Yesu ili wapate wokovu. Ndio maana Paulo alipokuwa anaongea Petro alipokuwa anaongea kwa Kornelio akasema maneno haya, akasema na yeye huyo Yesu ndiyo mwenye kumhesabia haki kila mtu amwaminie yeye. Hiyo ndio injili pia ambayo Yesu alimuhubiria Nikodemo. Kwa akamwambia, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye. Hiyo ndo nafasi ya mwamini inavyokuja, hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Angalia tenses. Kwa mwamini ni mtu ambaye hawezi kuhukumiwa. Kwa nini yuko ndani ya Kristo? Kwa nini hahukumiwi? Kwa sababu hukumu iko kwa wasioamini. Wasioamini kitu gani? Wasiokubali ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi na akafufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa haki kama ilivyoandikwa katika Warumi 4:25. Ndicho ambacho anaonyesha hapa pia Yesu wakati anaongea na Nikodemo. Kwa mwamini sio mtu anayepita hukumu kwenye hukumu. Mwamini ni mtu aliyevuka hukumuni akaingia kwenye sehemu ya kutokuhukumiwa. Ukisoma Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza utashangaa sana. Paulo akati anazungumzia juu ya sheria ya dhambi na mauti ambayo ndio ilikuwa yenye uwezo wa kumhukumu mtu. Hiyo sheria ya dhambi na mauti ndio sheria ambayo Musa aliitoa, ambayo Yesu alikuwa anawaambia watu kwenye Yohana 5. Anasema sio mimi nitakayehukumu, lakini Musa mnayemtumaini. Hii ina maana Musa aliweka sheria ya kumhukumu mtu yeyote asiyemwamini Yesu Kristo. Hiyo inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Anasema hivi, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa kinachomfanya mtu asiye na hukumu ya adhabu ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Haya sio maneno yangu, ni Paulo ameyaweka wazi kabisa, wala hakumunya maneno. Huhitaji kuitafsiri au kudownload maana yake nyingine. Anasema katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nitaelezea kidogo hapa. Anaposema sheria ya Roho wa uzima, huyu Roho anaitwa wa uzima ni roho yupi? Anasema sheria ya Roho wa uzima. Anasema Roho wa uzima kwenye sehemu nyingine anasema hivi, yule Roho aliyemfufua Kristo kutoka wafu. Actually, huyo Roho aliyemfufua Kristo kutoka wafu ndio Roho aliyeko ndani ya mwamini. Kama alimfufua Kristo katika wafu, aliyefufuliwa alikuwa ni msafi. Na Yesu anaitwa limbuko la mzaliwa wa kwanza. Maana yake ni first fruit of the brethren.
Ni mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kwa lugha rahisi, alivyofufuka Yesu ndivyo ambapo tulifufuka ndani yake. Na sisi tunahesabiwa haki kama alivyo mwenye haki. Tunamwishia Mungu kama anavyomwishia Mungu, tulivyosema jana. Sasa leo anatuonyesha kwamba ile sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima inasemaje? Huyu mtu anao uzima wa milele ndani yake kwa sababu ameliamini jina la mwana wa Mungu, amemwamini Mungu, na matokeo yake Mungu anakaa ndani yake kwa Roho Mtakatifu. Hiyo sheria ndiyo iliyomweka mwamini huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti inawakondemu watu, inawahukumu watu. Kwa nini inawahukumu? Kwa sababu wako nje ya Kristo. Ndio maana sheria sio ya sheria ya roho, sheria ya dhambi na mauti sio fundisho la mwamini. Nitasema vizuri. Paulo alimwambia Timotheo ya kwamba sheria ni njema ikitumiwa kwa namna iliyo halali. Ngoja nikuonyeshe huo mstari. Kuna namna halali ambayo Musa alitumia sheria. Na ngoja tuangalie kwenye Timotheo hapa. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8. Paulo anamwambia Timotheo maneno haya. Anamwambia, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema. Unaona anachosema? Kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Kwa kuna njia halali ya kutumia sheria. Njia halali ya kutumia sheria ni kumhubiria mwenye dhambi ili aone ya kwamba anahitaji Kristo. Aone ya kwamba amekwama kwenye jitihada zake za kumpendeza Mungu. Au yule mtu ambaye amemkataa Mungu anatakiwa apewe sheria ya mauti, na kwa sababu ndo alivyo. Yesu aliulizwa siku moja akasema hivi kwenye Mathayo 19, akaulizwa swali moja akasema, kwa nini Musa aliwapa wale watu sheria ya talaka ya kwamba mtu anaweza kumwacha mke wake? Yesu akajibu kirahisi tu akasema, Musa aliwapa sheria hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ugumu wa mioyo ndio kutokuamini. Hiyo kwenye Waebrania 3 imeandikwa vizuri. Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa sababu ya kutokuamini kwao wanapewa sheria ya mauti, dhambi na mauti, ili hiyo sheria iwalete kwa Kristo. Tulisema siku moja, Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa lazima sheria ya dhambi na mauti imkabe mtu. Ikimkaba anasema I need a savior. Anasema here is the savior. Nikakupa mfano yule mwanamke ambaye alikamatwa ugoni akapelekwa mbele ya Yesu. Alipopelekwa mbele ya Yesu, Yesu akasema hivi, sikuhukumu. Kumbuka mwana hakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo akamwambia sikuhukumu. Alafu akamwambia enenda zako na usitende dhambi tena. Kwa sheria haikuweza kumhesabia yule mwanamke haki, iliweza kumcondemn, iliweza kumhukumu. Sikiliza, sheria zilizoko nchi hii sio kwa ajili ya kusaidia uwe raia mwema. Sheria zipo ili kukukamata unapokosea, ndio lengo lake. Ndio maana sheria haina cha mswalie mtume wala nabii. Ukikosea you are doomed. Unatakiwa kusimame rumande, unatakiwa usimame mbele ya haki, uhukumiwe kwa makosa ya kuvunja sheria. Kwa sheria lengo lake kubwa ni hilo. Hiyo ndio kazi ambayo sheria ilifanya. Ndio maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kwa sababu sheria haiwezi kumhesabia mtu haki, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Ndicho ambacho sheria ina matumizi yake. Anasema mbele hivi mstari wa 9, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki. Narudia tena, sheria haimhusu mtu wa haki. Kwa hiyo inamhusu mtu gani? Mtu ambaye sio mwenye haki. Tunajua kwamba sisi ni wenye haki. Tunajuaje? Wakorinto wa pili mlango wa 5:21. Yeye asiyeijua dhambi ambaye ni Yesu, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tufanywe kuwa haki kwa ajili yake.
Ndio maana Yakobo anasema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii. Maana yake maombi ya mwenye haki. Kwa hiyo mwenye haki ni mtu gani? Ni mtu ambaye amehesabiwa haki. Heri mtu yule aliyehesabiwa haki, ambaye Mungu hamuhesabii kuwa na hatia. Huyo ni mwamini. Heri, heri, uheri wa watu hao ni kuitwa waamini, au ni kuamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inafanya mtu awe mwenye haki. Kwa ukiwa mwenye haki sasa, sheria ya dhambi na mauti haikuhusu, kwa sababu you don't belong there. Wewe ni kiumbe kipya uliyezaliwa baada ya mwili au mtu wa kale kuhukumiwa kwenye msalaba. Kumbuka siku zote Yesu alipokuwa anahukumiwa tulikuwa ndani yake. Yesu alipokufa tulikuwa ndani yake. Yesu alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Tulipofufuka tuna upya wa uzima. Tuna maisha ambayo hatuongozwi tena na sheria, bali tunaongozwa na Roho aliyeko ndani yetu. So the law doesn't guide the believer. The law of sin and death doesn't guide the believer. Kwa mwamini haongozwi na sheria ya dhambi na mauti, anaongozwa na sheria ya Roho wa uzima, kwa lugha rahisi, na ufufuo uliofanyika ndani yake, akafanywa kiumbe kipya, anaweza kutembea katika upya wa uzima kwa Roho wa Mungu aliyeko ndani yake. Huo ndio uongozi wa mwamini. Kiongozi cha mwamini ni Roho aliyeko ndani yake. Ndio maana nawaambia siku zote, mwamini hatakiwi kuuliza swali, hii ni dhambi au hii si dhambi. Niliwaambia siku moja, mwamini anatakiwa kuuliza au kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye kufanya choices zake. Na mwamini anajua kabisa hiki hakijengi, hiki hakina faida. Ndio maana Paulo anasema hivi, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Neno kufaa pale, kitenzi chake ni, nomino yake ni faida, lakini sio kila kitu kina faida. Ndio maana mwamini haulizi hivi bangi ni dhambi? Swala la kwanza, nikivuta bangi napata faida gani? Kwangu mimi, kwa familia yangu, kwa waamini wengine na kwa wasioamini. Swali rahisi kabisa. Profit, what does profit it makes? Swala la pili alivyouliza, akasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vijengavyo. Maana yake vingine akivifanya au akavitumia, hata kama inaonekana hayuko chini ya sheria ya dhambi na mauti, lakini hiki kitu anasema hivi hakinijengi. Kwa mwamini hafanyi vitu vitakavyomharibu, anafanya vitu vitakavyomjenga. Unaona lugha ya mwamini? Lugha ya mwamini sio is it sin or not sin. Uchanga, mtu akikuuliza, je, kujifukiza ni dhambi? Swala la kwanza, kujifukiza kuna faida gani kwa mwamini? Daktari aliniambia shida ya kujifukiza ni kwamba kuna watu hawajui wachanganye nini na nini, utafiti hujafanyika, mambo mingi, kuna mambo mengi ambayo yanasemwa pale. Kwa hiyo mwamini anauliza swali, is it profitable for my health, my spirit, my body, my soul, my people, my family, my church, my world? Is it profitable? Hilo swali anauliza mwamini. Mwamini anakuuliza swali, eti kunywa pombe au kutokunywa pombe ni dhambi? Anatafuta mstari kwenye Biblia unaosema kunywa pombe ni dhambi, mwamini, au si dhambi. Kuna mtu aliniuliza swali juzi, naomba unionyeshe mstari ulioandikwa kabisa kwenye maandiko. Je, kunywa pombe ni dhambi? Swali hili hawezi kuuliza mwamini. Mwamini atauliza, je, nikinywa pombe ina faida? Swali la kwanza. La pili ambao Paulo anasema hivi, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vinavyojenga. Itanijenga? Na namba tatu aliyosema Paulo, akasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya kitu chochote. Maana yake sitakuwa raibu. Raibu maana yake sitakuwa addicted na kitu chochote. Je, nitakuwa addicted na pombe? Akipiga mahesabu haya anasema hivi, okay, je, ninapotumia pombe hii ninalijengaje kanisa? Paulo akasema hivi, kama itamwathiri ndugu yangu, I don't drink. Kama nyama ni kila itamwathiri mwamini mwenzangu, I don't eat until wamefika level ya uelewa nilio nao. So we don't just do things selfishly, kama nilivyosema jana. Hatufanyi vitu kiubinafsi, tunaangalia vitu vingi sana. Upendo wa Kristo unatuguide. Bwana asifiwe. Kwa swali linalokuja kwa mwamini ni, is it profitable?
Is it building? Inajenga? Inanijenga mimi? Inajenga watu wengine? Is it, nisikilize tena, can it control me? Anasema sitatiwa chini ya kitu chochote. Maana yake I don't let anything control me. Sitaruhusu chochote kini control. Maana kinacho ni control mimi kama mwamini ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu, not a substance. Sio sigara, sio pombe, sio jambo lolote, sio chakula. Kwa sababu unajua hata waamini wengine wanakuwa control na chakula. Hawezi kula kiasi kinachorithisha. They can't hold it. Atakunywa kinywaji anyhow, anytime. Hawezi kucontrol chochote kwenye mwili wake. Kwa sababu nini? Hajajua ya kwamba yuko in control. Hataki kuwa control na substance yoyote, sio chakula. Kwa hiyo naweza nikaamua leo nafunga naacha kula. It doesn't disturb me. Mimi ni mwamini. A believer is in charge, is in control. Muhimu sana. Mwamini yuko in control. Mwamini haongozwi na mwili wake, anaongozwa na sheria ya Roho wa uzima. Wala haishi kwa kufuata mwili, kwa sababu mwili uko subjected na new being, na mtu mpya aliyeko ndani yake. Ameusulubisha mtu wa kale ambaye ilikuwa ni asili ya dhambi. Sasa hivi ndani yake kuna mtu mpya, kiumbe kipya ambacho kina asili ya Roho wa Mungu. Huyo ndio anaye dictate what comes out. Kwa hiyo lazima useme I am dead from sin. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, I am free from sin, not free to sin. Kwa freedom tulionayo ni ya juu sana, kwa sababu ya ni control, no substance. Sigara haitaki kuni control, chakula kini control, kazi kuni control, biashara kuni control, maisha kuni control. I have to be in charge as a believer. Very important. Uhuru wetu unatupa uwezo wa kuongoza mambo mengi yakae chini yetu. Actually, mambo yetu yote yakae chini yetu. Anayetakiwa kuwa juu yetu ni mmoja tu, Kristo. Ndio anaitwa Kristo, ambaye ni kichwa cha kanisa. Nothing else. We subdue every other thing. Tunaweka chini ya himaya yetu kitu kingine chochote. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo anasema sheria sio ya mtu wa haki, bali ya waasi. Waasi, tunajua waasi ni watu gani? Wasio na utaratibu, makafiri na wenye dhambi, hao sio waamini, na wanajisi, na wasiomcha Mungu, na wapigao baba zao, na wapigao mama zao, na wauaji, na wazinifu, na wafiraji, na waibao watu, na waongo, na wapao kwa uongo, likiwepo neno lolote lingine linalopatana na mafundisho yenye uzima. Anasema kama ilivyo neno katika habari njema utukufu wa Mungu ahimidiwaye niliyowekewa amana. Paulo anasema hivi, those are people who need the law. Hao ndo watu wanaohitaji. Na haya mambo wanayohitaji ni matunda ya mwili, kuenenda mwilini. Ndo hao watu wanafanana hivyo. Kwa anasema they need the law ili wafike mwisho wa akili zao. Kwa uongozi wa mwamini hakuna hukumu ya adhabu juu walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imemwacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anasema mbele yake hapa, maana yasiyowezekana kwa sheria nini? Kuhesabia watu haki. Vile vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa sisi tulikuwa ndani ya Yesu Kristo, Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu. Kwa hiyo kama ulikuwa ndani ya Yesu Kristo wakati dhambi inahukumiwa katika mwili wa Yesu kabla hajafuka, it means dhambi imehukumiwa ndani ya mwili wako. Kwa huwezi kuenenda kama mtu wa dhambi kwa sababu dhambi imehukumiwa ndani yako. Anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kwa hiyo anasema hivi, maagizo ya Torati, mwamini sio mtu anayejitahidi kuitenda Torati. Maagizo ya Torati yametimizwa ndani ya mwamini. Torati inasemaje? Usipoyatenda haya yote utalaaniwa. Kama Kristo alilaaniwa bila kukosea Torati, it means wewe ulishapokea mshahara wa dhambi, ulishapokea mauti kwa Yesu kufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu alipokufa ulikuwa ndani yake, ulikula mshahara wa mauti. Mshahara wa dhambi ambao ni mauti.
Kwa hakuna mishahara miwili ya dhambi. Mshahara wa dhambi ambao ni mauti uliupata ulipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Mwamini anatakiwa kuelewa hicho. Kwa ndio maana hakuna hukumu ya adhabu. Adhabu ikija unasema nimhukumie nini? Anasema nataka nimhukumu. Anasema Mungu amemhesabia haki, unamhukumuje? Yule ambaye Mungu anamhesabia haki, wewe unamhukumuje? Unampeleka kwenye kortini ipi? Mahakama ipi unampeleka? Huyu Mungu anamhesabia haki mwenyewe. Kwa mimi ninayo haki ya Mungu. Kama ninayo haki ya Mungu, ni mwanadamu yupi? Ni sheria za nchi gani? Ni sheria za nabii gani? Ni sheria za nani zitakazo ni hukumu mimi kama mwenye dhambi? Kwa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa lugha ya muamini ni kwamba nimevuka hukumuni, sitahukumiwa. Namba mbili, baada ya hukumu, mauti na uzima. Mwamini amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Mwamini sio mtu anayejitahidi kutoka utumwani, kutoka mautini. Tulipata mauti pamoja na Yesu Kristo, tukafufuliwa pamoja naye. Tulipomwamini, tunaamini ya kwamba tulipata mauti pamoja na Yesu Kristo kwa sababu ya dhambi, au kwa sababu ya mtu wa dhambi, au kwa sababu ya mwili wa mtu wa kale, tukafufuka pamoja naye katika upya wa uzima. Kwa mwamini sio mtu anayejitahidi kutafuta uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu uko ndani yake kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo. Si kama mnanielewa? Kwa sababu ya Yesu Kristo, mwamini ni mtu aliye ambaye tayari he is a dead person kwa habari ya dhambi. Tulikufa lini? Pamoja na Kristo. Alafu sasa hivi tunaishi pamoja na Kristo katika upya wa uzima. Na ndio maana tunatakiwa kuenenda katika upya wa uzima, not tukiwa na ufahamu wa zamani wa dhambi, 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 dhambi. Ndio maana sin consciousness ni matokeo ya kusikia sheria sana badala ya kumsikia Kristo sana. Ukipata sin consciousness, you sin more. Ukipata Christ consciousness, you live like Christ more. Kwa ile dhamira ya dhambi ambayo inalishwa kwa kufundishwa Torati inamfanya mtu huyu ambaye ni mwamini aanze kujawa na consciousness kwenye ufahamu wake, kinyume na kilicho kwenye roho yake, aanze kufikiri kwa line ya dhambi badala ya line ya utakatifu alionao, badala ya wema aliowekewa na Mungu ndani yake. Badala ya kusema mimi ni mtakatifu, aanze kusema mimi ni mwenye dhambi. Kwa lugha nyingine, tumetoka mautini tumeingia uzimani. Waraka wa kwanza Yohana 3:14. Waraka wa kwanza Yohana 3:14 anasema sisi tunajua ya kwamba tumepita kutoka mautini. Lini? Yesu alipokuwa anakufa. Kuingia uzimani. Ndio maana anasema kwa maana tuwapenda ndugu. Tulipata lini upendo? Tulipompokea Roho Mtakatifu. Tulipata lini Roho Mtakatifu? Tulipoamini kazi ya msalaba. Tulipata kazi ya msalaba. Kazi ya Yesu inasemaje? Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, akafufuliwa kwa sababu ya kuhesabiwa haki. Ndio maana tukastahili kupewa kipawa cha Roho ambayo tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Tukiwa wana wa Mungu ni dalili ya kwamba Mungu hana ugomvi na sisi, kwa sababu Mungu ametupa DNA yake ambayo ni Roho wake ndani yetu. Kwa alivyo ndivyo tulivyo. We are perfect like our Father. Like a son, like a father. Nimesema tangu jana. Nataka ingie kwenye akili yako. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ukisema tuko upande wa pili, hatuko upande wa zamani. We are not the trying generation, we are a saved generation. Sio watu wanaojitahidi kuingia katika raha ya Mungu, ni watu walioingia raha ya Mungu. Sio watu wanaoitafuta sabato, the rest of God. Ni watu ambao wako kwenye sabato ya Bwana. Ni watu ambao wameingia sabato pamoja na Bwana. The rest. We are not trying to please God. We have pleased God when we believed. Hatujitahidi kumwambia Mungu sasa utukubali. Mungu ametukubali tulipoamini. Kwa tuko upande wa pili, far left. Ndio maana juzi jana nikasema hivi, ndio maana muamini hataki kuambiwa tu acha kuiba upate ya kula. No, no, no. Muamini ameshamaliza even kuwaza nafsi yake, anaanza kuwaza watu wengine kwa sababu yeye ameshahesabiwa haki, yeye ameshatoka, kila kitu kimebadilika ndani ya Kristo kwa sababu yake, kwa sababu ya imani alionayo ndani ya Kristo. Kwa akitazama mambo anatazama kwa jicho la tofauti sana. So this is very powerful. Kwa tuko upande wa pili. Tuko upande wa pili. Hatuko kwenye upande wa nataka, nisaidie nipate. Mungu ninaomba uniwezeshe niweze kupokea kuhesabiwa haki. Mungu nisaidie nipate uzima wa milele. Mwamini haombi kuhesabiwa haki, haombi kupata uzima wa milele, haombi kukombolewa, haombi kufunguliwa, anatakiwa kurecognize ukombozi uliofanyika ndani ya Yesu Kristo, kubarikiwa ndani ya Yesu Kristo, kuweka mambo mengine, kuhesabiwa haki ndani ya Yesu Kristo. Kwa ndani ya Yesu Kristo Mungu alifanya biashara yote aliyokuwa anawaza tangu zamani. Ndio maana akasema kwa vinywa kuanzia mwanzo mpaka Malaki alikuwa anatabiri the same thing, salvation through Jesus, wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa nasema tuko upande wa pili kabisa. Waefeso, ndio maana kwenye Waefeso jana nikisoma hivi anasema mwibaji asiibe tena. Kwa amevuka kabisa. Umeona? Kwa mfano kwenye Zaburi kuna mstari utasikia 37, Zaburi ya 37 mstari wa 21. Zaburi ya 37 mstari wa 21. Haleluya. Zaburi ya 37 mstari wa 21. Anasema hivi, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili, hukirimu. Angalia, asiye haki anacheza upande wa pili, yuko very selfish, anakopa wala halipi. Lakini mwenye haki anawaza kwa nguvu zaidi. Mwenye haki anafanya nini? Mwenye haki hufadhili, hukirimu. Angalia mwenye haki anaofanya kazi. Mwenye haki hawazi kukopa ili asilipe. Anawaza zaidi ya kukopa na kulipa. Anawaza kufadhili, anawaza kukarimu. Umeona? Mwenye haki hafanyi kazi ili apate chakula kwa ajili yake. Mwenye haki anafanya kazi ili aweze kumsaidia mhitaji. Unaona alivyovuka? It's no longer about him. Anawaza kufadhili, anawaza kukirimu. Sasa ukiingia kwenye Mithali utaona habari nyingi akifanya compare and contrast ya mwamini asiye haki na mwenye haki. Sasa angalia kwenye Wafilipi 4. Mwenye haki anatakiwa kutafakari mambo gani? Kwa sababu yeye ametoka kwenye sheria ya dhambi na mauti. Anatakiwa aishije sasa? Atafakari nini? Kama hatakiwi kuwaza, oh, hili ni dhambi au si dhambi. Kiongozi chake ni nini sasa? Tusome Wafilipi 4. Anasema hivi, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, maana yake yenye heshima ndani yake, yoyote yaliyo ya haki, maana yeye mwenyewe ni mwenye haki, yoyote yaliyo safi, maana yeye mwenyewe yuko safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, kwenye haya mambo ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Umeona mwamini anatakiwa kutafakari mambo gani? Very powerful things. Kwa mwamini anatakiwa kutafakari nini? Kama ikipita wazo usilitafakari. Kama haiko hivi, kwenye hayo mambo yoyote, kama sio ya kweli, sio ya staha, hayana heshima, sio ya haki, sio safi, hayapendezi, hayana sifa njema, ndani yake hakuna wema yoyote au hakuna sifa nzuri yoyote, tupilia mbali. Doesn't belong to you. Haifanani na wewe. Hata ukiingia kwenye discussion yoyote, isipokuwa na tunda lolote la Roho ndani yake, mambo mazuri ya Kristo aliyofanya ndani yako, dump down, wewe kwenye dustbin. Haiwezi kusaidia kukua na kutembea katika kile ambacho umepokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo anaonyesha kwamba mwenye haki anatakiwa kuwaza kama Mungu anavyowaza. Wafilipi 4:18. Florence, andika Wafilipi 4:8. Kwa ndivyo mwenye haki anavyotakiwa kuwaza. Hivi ndivyo baba yetu anavyowaza. Baba anawaza mambo yoyote yenye sifa njema, yoyote yenye haki, yoyote yakiwepo wema wowote, that's what he does, that's what he think. Mwamini ndivyo alivyo, ndivyo anavyotakiwa kufikiri wakati wote kwa maisha yake. Haleluya. Kwenye Mithali 11:23 nataka tuone baadhi ya mambo. Haja 11:23 Mithali 11:23. Haja ya mwenye haki ni mema tu. Umeona? Kwa mwenye haki ni mtu wa faida, anaangalia mema tu, hata kwa ajili ya wengine. Hata akimwona mtu mwovu anaangalia wema ndani yake. Maandiko anasema vizuri, Paulo anasema yaangalieni yaliyo mema machoni pa watu, tafuteni kama kuna wema wowote ndani ya wale watu. Ndio maana ukiwa unaangalia mema alionayo ndani ya watu, huwezi kuwachukia. Huwezi kufika mwisho wa mwaka unasema I just want to block some people.
Nataka kupunguza watu kwenye account. Nataka kuweka baadhi ya nani kwenye recycle bin. Sio lazima. Unaweza ukaanza kufikiria wema wote ndani ya wale watu. Wow, hawa nitakuwa nawatumia message za kuwahubiria Injili. Badala ya kuwadelete, yahubiria Injili. Sijui kama umenielewa hapo. Bwana asifiwe. Kwa ni vizuri ukajua kwamba mwenye haki yuko very far. Mambo ya kipuuzi hayatakiwi kupita kwenye akili yake. Mithali 10:20 anasemaje? Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Wow, wow. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Unajua kila mtu kile kinachoitwa fedha, kinachotumika kama fedha, exchange, medium of exchange. Kila mtu anataka anunue kitu kutoka na hicho kitu. Maana yake mwenye haki akifungua ulimi, akifungua kinywa chake, watu wanasema I want that. Oh, nimeona wekundu wa Msimbazi. It's like kama mtu aliyeona fedha na ana uhitaji. Kwa ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Tumejawa wema, tumejawa utakatifu, tumejawa heshima, mambo yenye staha, mambo yaliyo mema ya Mungu ndio yaliyoko ndani yetu. Every good thing of God is in me. Hallelujah. Huo ndo ukiri wa mwamini wakati wote. Ndio maana kwa habari ya kinywa chetu tunatakiwa tunene kwa kufikiri na kutoa mambo mazuri. Tunapoyanena tunajua kwamba tunaachilia nguvu kwenye maneno yetu kwa ajili ya wanaosikia. Kwenye Mithali 12 mstari wa 18 anasema hivi: kuna mtu anenaye bila kufikiri kama kwa kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Akizungumza mtu anakuwa uplifted, Mungu anaponywa. Haneni bila kufikiri. Mwamini haneni bila kufikiri, anafikiria consequences ya anachokisema kwa yule anayesikia. Kwa kabla sijaongea nikamuumiza ndugu yangu, natakiwa niongee haya maneno, nifikirie, niyachekeche. Nikiongea kwa huyu ndugu yangu ambaye labda biashara yake ina shida, nikisema atatiwa moyo au atavunjika au atapotea. Ulimi wa mwenye haki ni afya. Ndivyo ulivyo. I'm talking to a believer. Naongea na mtu anayemwamini Kristo. Hiyo ndio your true nature. Hallelujah. Ndio maana hata mji sehemu nyingine Daudi anasema, Suleiman anasema Mithali 11:11. Anasema mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Anazungumzia umuhimu wa kutumia kinywa vizuri. Kwa hiyo kinywa cha mwenye haki kinaachilia baraka. Akizungumza hata mji unabarikiwa. Ndio maana anasema yatafuteni yaliyo juu Kristo alipo. Mambo ya juu Kristo alipo ni nini? Mambo ambayo yamefanyika ndani yetu kwa kumwamini Yesu Kristo. Ule wema wa Mungu ulioingia ndani yetu tulipomwamini Yesu Kristo kwa kupokea roho njema ya Mungu. Wakolosai 3:1-6 anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mlikufa lini? Mlipoamini. Ulipoamini uliamini kwenye kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwamba alipokuwa anakufa ulikuwa ndani yake, alipofufuka ulifufuka pamoja naye, nawe unaishi sasa kwenye upya wa uzima. Maana yake maisha ambayo Roho wa Mungu yuko ndani yako ili akuguide how to live, how to operate, namna ya kuishi kwenye upya wa maisha haya. Na maandiko yako wazi kabisa. Yafikini yaliyo juu. Anasema Kristo alipofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Anasema nyie mnatakiwa kufanya mvifishe. Mvifishe maana yake ili kitu kife unatakiwa ufanyeje? You want something to die, acha kuipalilia. Inyime maji, inyime rutuba, inyime mbolea. Hata ng'ombe ukimnyima chakula, mazao ukinyima mbolea, ukinyima maji, they die natural death. Kwa hiyo mawazo yoyote yasiyo na staha, sawa sawa na Wafilipi 4:8, yasiyo na staha, yasiyo na sifa njema, yasiyo na mambo mazuri ya Mungu ndani yake, Hayo mambo, don't give it a chance in your mind. Let them die natural death. Yaache yafe. Yakija, oh, najisikia kumchukia shemeji, nasema no, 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 no. Na ndo kwanza nachukua simu nampigia. Hello my brother. Unaendeleaje? You are killing it, you are not feeding it. Wazo likija, oh, mblock huyu mtu. Unamwambia, oh, ngoja kwanza nimtumie message box. Ndugu yangu, nakupenda sana. Unaendeleaje? Ndivyo utakavyoua mawazo ya kidunia yasiyo na Mungu ndani yako. Na kufundisha mwenendo wa mwamini. Oh, ananichukia na mimi inabidi nimchukie. It's none of your business. Yeye ana chuki kwa sababu ni mwana wa chuki. Wewe mwamini sio mwana wa chuki, wewe ni mwana wa Mungu ndani yako. Sawa sawa na Warumi 5:5. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yako kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio maana ya kushinda ubaya kwa wema. Adui yako akiwa na njaa unamlisha. Anasema utampalia makaa ya mawe kichwani pake. Unajua maana yake nini? Utamfanya aumie. Kwa nini anakuumiza? Anasema what do you have special? Atakutafuta na kuanza kuuliza una nini wewe? Unajua mtu anayekutendea mabaya, ukianza kumtendea mema kama malipo, anaanza kushangaa, how can I survive like this? Mbona mimi? Anaanza kuona ubaya wake kwa sababu ya wema wako. Ila akitenda ubaya, ukafanya nao ubaya, anaona kama dunia yote ni mbaya. Nobody is good, but you are good. Wewe ni mwamini, roho njema ya Kristo iko ndani yako. Ndivyo maandiko yanavyoweka wazi. Kwa namna ya kuvifisha viungo vilivyoko duniani, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mambo yote yanayofanana nayo, maana yake usiape ushirikiano. Jana nikakusomea kwenye Waefeso, anasema wala msishirikiane na matendo yao yasiyozaa. Ignore them. Don't cooperate. Je, nishirikiane na nini? Na mambo ya Wafilipi 4:8. Shirikiana na hayo mambo. Hayo mambo yapalilie kwenye maisha yako, yaanze kuonekana kwa watu. Wapende hata wasiokupenda, wasiokufurahia. Just love. Why? Kwa sababu ile ability ya upendo iko ndani yako kwa Roho Mungu aliyekupa. Bwana asifiwe. Anasema haya sio maisha yenu mapya. Anasema ninyi mlitembea zamani namna hiyo, lakini not now. Not now. Sasa kesho nitaendelea na Wakolosai 3 mstari wa 7 mpaka 16. Nilikuwa nimeishia mstari wa 6. Nikionyesha ya kwamba namna ya kuvifisha viungo hivyo, namna ya kuwa Mkristo mwenye matokeo ambao kila mtu atatamani kuwa kama wewe, kwa sababu dunia inateseka kutafuta watu wema, lakini wewe una roho njema, wewe una roho wa Kristo ndani yako. Hiyo inaleta mabadiliko makubwa sana. Kwa kesho tutaendelea mbele na kuzungumzia umuhimu wa kuutunza ulimi, kwa sababu kwenye ulimi ndio tutaweza kufanya mambo makubwa sana kama waamini. Mungu akubariki sana. Let us pray. Baba, asante kwa nafasi uliyotupa leo kujifunza neno lako. Kila mtu aliyesikia kwa namna moja au nyingine, najua neno hili lina uwezo wa kumjengea ndani yake aweze kukua katika neema yako. Akiliona kile ulichokifanya ndani ya Kristo ikiwa halisi zaidi, maisha yake yakawa sample ya watu wenye Mungu ndani yao. Katika jina la Yesu, jambo lolote linaloua kile alichokisikia chenyewe hakitawezekana kukiondoa, kwa sababu neno la Mungu ni hai, neno la Mungu lina nguvu, na kile alichokisikia leo kitazaa matunda kwenye maisha yake. Ataweza kuishi sawasawa na Wafilipi 4 na Wakolosai 3 kama tulivyokuwa tunasoma. Atatembea katika uhalisia wa Warumi 8 kama mtu ambaye hakuna hukumu juu yake kwa sababu ya kile alichokiamini na roho na sheria ya roho ya uzima iliyoko ndani yake. Katika jina la Yesu, kama kuna mtu mgonjwa, hali yake sio nzuri, wakati unamtamkia uponyaji na uzima wa Mungu ukadhihirike ndani yake. Katika jina la Yesu. Amen. God loves you. Mungu anakupenda. Tutaonana kesho. Ninaomba sana utembelee YouTube. Nimeweka mafundisho kadhaa juu ya kusaidia wapendwa kwa habari ya ndoto. Kwa hiyo nenda kacheki pale kwenye account ya Ap Shemeji Melayeki, utaona mambo kadha wa kadha yanahusiana na ndoto, yatakusaidia sana, very important. Lakini pia kuna uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia chote. Nimeanza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ipo. Kesho nitapandisha sehemu ya tatu. I love you guys. I keep talking the gospel because of you. Na Mungu awabariki sana.
Niwashukuru watu ambao wameungana na sisi leo. Biti Zimamoto, Mungu akubariki. Maria Kasoni, Mungu akubariki sana. Florence Msaki, Mungu akubariki sana na asante kwa kuandika maandiko mengi sana. Mungu akubariki sana. Na kila mtu ambaye alikuwa pamoja nasi siku ya leo. Nimemwona ndugu yangu Nathan, Mungu akubariki sana my brother, na watu wengi ambao nimewaona hapa. Mungu awabariki sana. I love you guys. See you tomorrow. Upendo wa Kristo endelee kuwatunza afya zenu, roho zenu na nafsi zenu ambazo zimehifadhiwa ndani ya Yesu Kristo. Amen. See you tomorrow.